Wizara ya Maliasili na Utalii imetoa ufafanuzi kuhusu taarifa kwa umma iliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo ikiwa imeambatanishwa na picha inayoonyesha mtu anayedaiwa kujeruhiwa kwa kukatwa vidole vya mkono na askari wa uhifadhi wanaolinda msitu wa Makerere wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa ukweli ni kwamba mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2021 zilitolewa taarifa katika kituo kidogo cha polisi Makerere wilayani Kasulu za vijana wawili waliodai kujeruhiwa kwa kukatwa vidole na askari wa uhifadhi. Kufuatia taarifa hiyo, timu ya upelelezi kutoka kikosi cha kupambana na ujangili cha Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na maafisa wa TFS walifuatilia tukio hilo mara moja. Aidha, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kasulu iliunda kamati iliyohusisha pia viongozi wa kijiji cha Mvugwe ambacho vijana hao walikuwa wanatoka ili kufuatilia tuhuma hizo sambamba na jeshi la polisi kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Ili kubaini ukweli wa chanzo na wahusika wa tukio hilo, hatua mbalimbali za upelelezi zilichukuliwa ikiwa ni pamoja na kuhoji wananchi, maafisa na askari wa jeshi la uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Aidha, gwaride la utambuzi lilifanyika tarehe 23 Oktoba mwaka huu kwa mujibu wa sheria, ambao jumla ya askari 10 ambapo watatu ni waajiriwa wa TFS na 7 waajiriwa wa SUMA JKT wanaofanya kazi na TFS walishiriki ili vijana hao waweze kutambua watu wa tukio hilo, zoezi ambalo lilikamilika bila vijana hao kuwatambua askari wanaodai kuwa walihusika katika kitendo hicho. Aidha, uchunguzi uliofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama ulibaini kuwa walalamikaji hao wawili ambao ni Bwana Nzeimana Juma mwenye umri wa miaka 27 na Bwana Tuyisenge Elia mwenye umri wa miaka 30 walikuwa ni wakulima na wakazi wa maeneo ya Rumonge na Luligi kutoka nchi jirani ya Burundi. Mbali na uchunguzi huo, hakukuwa na ushahidi wowote ulioonyesha kuwa vijana hao walijeruhiwa wakiwa ndani ya eneo la uhifadhi ya msitu huo. Jeshi la uhifadhi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma linaendelea kufuatilia tukio hilo na matukio mengine ya aina hiyo ili kuchukua hatua stahiki kwa wote watakaobainika kukiuka sheria za nchi. Aidha, katika kuhakikisha kuwa wananchi wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wanaendelea kuzalisha mazao ya chakula na kunufaika na shughuli za kilimo, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TFS ilitekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa tarehe 21 Julai 2017 akiwa ziarani mkoani Kigoma la kuwapatia wananchi wa wilaya ya Kasulu sehemu ya msitu wa hifadhi ya Makerere Kusini ili watumie kuzalisha mazao ya chakula. Aidha, ili kuhakikisha kuwa wananchi wa maeneo hayo wanashiriki ipasavyo, walioneshwa ardhi yao na mipaka ikawekwa katika maeneo yote. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ya wananchi kuingia kufanya shughuli za kibinadamu hususan kilimo na kuchunga mifugo ndani ya msitu nje ya maeneo waliotengewa kisheria. Tathmini inaonyesha kuwa mahitaji ya ardhi ya kilimo hayatokani na wananchi wanaozunguka msitu huo, bali wageni wanaotoka nje ya wilaya ya mkoa wa Kigoma ambao huingiza makundi makubwa ya wafanyakazi kufanya shughuli hizo ikiwa ni pamoja na kufanya uwindaji haramu wa wanyamapori. Hivyo serikali inatoa wito kwa wananchi kuheshimu mipaka iliyowekwa na kufanya shughuli zao katika maeneo waliopewa kisheria. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii itaendelea kuheshimu sheria na utu Katika kushughulikia masuala yote yanayohusu usimamizi wa rasilimali za misitu na maliasili nyingine hapa nchini. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.